Ya, naitwa John Mdenye, mkurugenzi wa kampuni ya Kokoriko Clubs na Mjengoni na Mjengoni Classic Band. Siku ya leo tuna burudani za kutosha kwa ajili ya mkesha wa mwaka mpya 2021. Kwa hiyo nawakaribisha wananchi wote wanaopenda amani, wanaopenda kufurahi, wanaopenda kusherehekea kwenye viwanja vitatu. Cha kwanza ni Kokoriko Kijenge, ambako pale tuna wasanii wa Bongo Flava zaidi ya 10. Kwa hiyo vijana wote tunawakaribisha pale wakakutane na vijana wenzao pale wakina Jinako, Whozu, Lina na wengine wengi wako karibu 10 hivi, na ma DJ kutoka Dar es Salaam, tuna ma DJ toka Dodoma, Arusha. Kwa hiyo wote watakuwa pale on one stage. Kwa hiyo burudani itakuwa pale nzuri kabisa, lakini pia hatukuwaacha watu ambao wanapenda ladha ya mziki tofauti mwingine. Kwa upande wa Annex leo tuna tarab Aisha Mashauzi atakuwepo pale, lakini tutakuwa na bendi pia ya kawaida, lakini pia tutakuwa na mtu anaitwa Stara Thomas. Mnafahamu nyimbo za Stara Thomas nzuri sana, kina mama wengi wanazipenda. Aisha Mashauzi wakina mama wanampenda. Kwa hiyo hiyo itakuwepo hapa ndani ya Kokoriko Annex. Lakini kuna Mjengoni Club Arusha kule ya Ola City. Kule tutakuwa na band ya Mjengoni Classic Band na kutakuwa na burudani zingine mbalimbali zitaendelea kule. Kwa hiyo wapenzi wa bendi pia kule upande wa Mjengoni watakuwepo kule, tunawakaribisha. Kwa Arusha niseme tu viwanja ni hivi vitatu vitakavyokuwa vimejaa watu na ambavyo vinapendwa. Lakini niwaambie tu wananchi wote, sehemu hizo zote tatu tutakuwa tunapiga fataki. Kwa wananchi walio maeneo ya jirani, naomba mjue tu kwamba tumepata vibali vya kupiga fataki na tutapiga sehemu zote tatu. Anga letu litakuwa jeupe kwa muda wa dakika moja mbili. Kwa hiyo nawakaribisha wote wote, sehemu ni moja tu, Kokoriko Club Kijenge, Kokoriko Annex na Mjengoni Club. Kwanza ni waambie tu wakazi wa Arusha kwamba mwaka 2021 tunaenda kufungua klabu nyingine. Klabu kwa jina itakuwa inaitwa Cocoon City Club, ambayo hiyo itakuwa ni kubwa zaidi na itatisha zaidi na itakuwa ni ya hadhi ya juu zaidi pia na ya kimataifa. Kwa hiyo tunaendelea kuongeza viwanja kwa ajili ya burudani, lakini tunaendelea kuongeza viwanja ili pia serikali iongeze mapato na sisi pia tujiongezee mapato vile vile. Kwa hiyo kwa mwaka 2020 21 mambo yatakuwa mazuri zaidi, na pia tutaendelea kuimarisha viwanja ambavyo tupo navyo sasa hivi, tutaendelea kuimarisha bendi na burudani zingine kwa ujumla, ili mradi tu Arusha iwe sehemu ya watu kuburudika, kufurahi, kwa sababu ni sehemu ya mikutano, ni sehemu ya watalii na ni sehemu ya wageni mbalimbali wanakuja Arusha. Kwa hiyo tunataka watu wote wao wanapata burudani kila mahali vizuri na zile ambazo zina kiwango. Kwenye klabu zetu kuna security kubwa kabisa ya kutosha, kuna walinzi, kuna bouncers, kuna CCTV kamera kote. Kwa hiyo watu wawe huru, waje hapa, hamna mtu ataibiwa hata simu wala kunyang'anywa hata pochi yake. Karibuni sana, tunawakaribisha wote.